Nahitaji kujua story fupi kuhusu Angel.
Joel, nimekuheshimu, nimekuja kukusikiliza. Nimeacha shughuli zangu. Kumbe ndio unakuja kuniambia upuuzi kama huu.
Mimi nitakupa pesa.
Anaitwa Angel. Ametokea kijijini, amekuja kufanya kazi kwa dada Jiven. Kuhusu umri wake na wazazi wake, muulize dada Jiven. Vipi? Una lingine?
Na ilikuwaje mpaka akafika hapa?
Sijui.
Asante sana kwa msaada ulionipatia. Nimefanikiwa kumuona Mama Naifat, lakini nimepata habari za kuhuzunisha sana.
Habari gani hizo?
Malebo amegongwa na gari na dada yake amepata maradhi, hatimaye kifo.
Kwa hiyo unataka kusema watoto wako wawili wote wamefariki? Pole sana ndugu yangu. Lakini mimi na imani kuna jambo la kujifunza juu ya matukio uliyokuta katika maisha yako. Na naomba nikushauri. Kwa sasa wewe ni muda wa kumrudia Mungu wako, muombe msamaha juu ya machafu uliyoyafanya. Kwa sababu usipofanya hivyo, hii dhambi itaendelea kukutafuna mpaka mwisho wa maisha yako.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivyo ulivyosema Bwana Chief.
Basi mimi wacha nikukimbie, niende kufuatia ule mzigo. Na endapo nifanikiwa kuupata, basi nitakujulisha ili uniambie nini nifanye.
Sawa. Haina shida.
Tutawasiliana.
Oh, oh, eh, eh.
Mgeni, unaelekea wapi huko? Na mbona kama upo sawa, una shida gani?
Kuna taarifa mbaya.
Taarifa mbaya? Zipi tena hizo?
Matulanga amenipigia simu na kunipa taarifa za majonzi.
Majonzi? Majonzi gani tena haya?
Makoti amechoma moto huko mjini. Makoti alienda mjini kumtafuta Malaika, ndipo akasingiziwa ameiba simu na kuchoma moto na watu wenye hasira kali.
Matulanga hizi taarifa amezitoa wapi?
Alishuhudia wakati anafanyiwa hayo.
Kwa hiyo msiba utakuwa wapi?
Mjomba wake ndio amekwenda mjini kufuatilia, na akirudi tutajua nini kinafuata.
Haya sawa, tutakutana basi msibani.
Madam, Mamisha uliwasiliana lini na dada Mariam?
Ilikuwa last week.
Yalomkuta sio madogo.
We,
Jana wameingilia polisi nyumbani kwake, wamebeba dada zote wa kazi. Yaani hapa mimi na wewe tunavyoongea anashughulikia kesi mahakamani ili aweze kuwarudisha wale dada kazini.
Usiniambie. Hivi hao mapolisi wanavyowazuia wadada wasidange, unategemea wadada watafanya kazi gani?
Mimi mwenyewe nashanga. Hao hao kesho wanapiga simu wanataka vitoto vya 2000.
Hello? Ameenda wapi? Sawa, nakuja sasa hivi. Shoga yangu.
Kuna nini tena?
Huko nyumbani kimenuka. Tumalizie tuende tuondoke.
Yaani kiukweli nilikuwa sina namna ndugu yangu, maana nilikuwa nahofia nikiruka kwenye ile pikipiki nitaumia. Na baada ya raia kumzidi mbinu Matulanga, akaamua kuruka kwenye pikipiki na kukimbia pasipojulikana. Hapo ndipo raia wenye hasira kali wakanivamia na kunipiga wakiamini mimi ndo nimeiba.
Pole sana Makoti. Mimi kwa nafasi yangu nitakupa pesa urudi kijijini ukajitibie kwanza, halafu ukishakaa sawa utarudi tena mjini kuja kumtafuta huyo unayemhitaji.
Yaani ni bora nife hapa hapa mjini kuliko kurudi kijijini bila Malaika,
Oh, oh.
Unamaanisha nini Makoti?
kwa sababu kurudi kijijini bila Malaika kutaleta matatizo makubwa kuliko hata haya yalionikuta.
Taka nifurahie dunia, mimi nibaki na.
Huo ndio ukweli mama. Yaani kila anachokifanya Malebo, mimi sihusiki na chochote mama yangu. Hata ninapojaribu kumwambia ajirekebishe juu ya tabia zake, hanielewi. Yaani nashindwa nifanyeje mama yangu.
Muda mwingine huwa anawaza sana mwanangu, hivi Malebo ni mwanangu wa kumzaa ama la?
Mama, kuna hicho kidogo hapo. Naomba ukipokee kwa ajili ya dawa.
Asante mwanangu, Mungu akubariki.
Nimeiba ndani mama hiyo pesa. Baada ya kusikia wifi amekuja analalamika kwa ajili ya maradhi yako, na pale Malebo alipomwambia hana pesa, nikajikuta nimeumia kama mtoto. Ndio maana nikaamua kuchukua maamuzi ya kuiba pesa ndani.
Lakini umeiba mwanangu, si unajua mume wako alivyokuwa mkali. Si unajua atakuletea shida.
Usijali mama, nitafanya kadri niwezavyo niweze kumbadilisha Malebo awe mwanaume mwenye haiba njema na mwenye kujali familia yake.
Ninashukuru sana mwanangu, Mungu akubariki sana. Asante kwa kujali. Na nikuombe, naomba usivunjike moyo. Wewe ndio uliobaki muhimili mkubwa wa kumbadilisha mume wako.
Haya mama.
Haya, Mungu akubariki.
Haya mama. Sasa mimi ngoja nikuache.
Karibu sana.
Mama, basi ununue dawa.
Nitanunua mwanangu, nishapata hela tena nisinunue dawa.
Naomba unisaidie kivyovyote vile niweze kurudi nyumbani.
Pole sana Malaika. Mimi nilidhani yote unayopitia umeridhia katika moyo wako. Kiukweli Jive nimekosea sana. Ila nahisi ninayo nafasi ya kukusaidia kama utojali. Hiyo sio shida. Ila nilikuwa natamani ubaki hapa tuishi kama mke na mume. Maana umenivutia sana.
Kwa sasa tayari moyo wangu ushampa mtu mwingine. Samahani. Alafu pia utanipeleka saa ngapi stendi?
Malaika, nakupenda.
Nafanya kazi usiku na mchana kwenye mahindi kupata hizi hela, afu unatoa kirahisi rahisi tunaoni wewe.
Yaani Maturubai, unamuumiza bwana, usimpige mwanamke bwana Maturubai. Mambo gani hayo?
Malaika. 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 Wewe si nimekuambia kupumzika ndani lakini unafanya nini hapa?
Samahani ndugu yangu. Kuna majirani zako hapo wanapigana. Sasa kutokana mimi na hali yangu nimeshindwa kuwagombelezea, kwa hiyo nilikuwa naomba ukanisaidia kuwachanisha.
Malebo.
Ndo mwenyewe.
Haya, poa nakuja. Kuna jambo naenda kulisolve. Kuna muhimu sana. Subiri dakika 2 ama 3
Mama, nahitaji shilingi 30,000 aliyokupatia Lisa sasa hivi. Naomba.
Hiyo ndo salamu?
Haina haja ya salamu. Kama ungekuwa muungwana, usingemwagiza mke wangu aje ndani kwangu anibie pesa.
Mimi Nimwagize mkaka aje kukuibia hela?
Kumbe nani? Ndio wewe.
Mbona una adabu wewe? Uwe na heshima basi japo kidogo, jishikilie wewe. Ama
Kaka, mbona unafokea mama kama mtoto mdogo?
Nisikize Naifati. Mama amenikosea sana. Amemwagiza mke wangu aje kunibia pesa shilingi 30 ndani kwangu. Wakati pesa mimi na malengo nayo. Halafu kitu kingine mama, kama ungelikuwa unataka mimi niwe nakupa pesa, kwa nini ukataka kunidhamini nichukue mkopo?
Kwa hiyo, kwa kuwa alikataa kukudhamini ndio mfokee mama kama mtoto mdogo?
Wewe unajua mimi na matumizi nao gani?
Haijalishi kaka, tambua pesa haina thamani mbele ya utu. Mbona kuwa na roho ya shetani wewe?
Mwangalie, nitakutolea razi wewe sasa hivi. Uwe na adabu wewe. Na unamuonesha kidole huko, nenda mwana kwenda huko. Pumbavu usiokuwa na akili. Hebu toka huko. Pole mwanangu. Umeumia? Pole. Pole sana. Pole.
Mimi nikutakia safari njema huko uendako. Na hata kama ikitokea umeolewa, tambua unatembea na moyo wangu Malaika. Nakupenda sana.
Abiria wote fungeni mkanda tujiandae kwa safari.
No. Ameniambia kuwa wewe ulimdanganya kuwa mjini kuna kazi. Na ndio maana mimi nikaamua kumsaidia.
Stupid. Tena kaa kimya. Nonsense. Nakupa 24 hours Malaika wamerudi hapa. Chapa.
Jiven. Malaika hawezi kurudi. Na hata kama akirudi, atafikia nyumbani kwangu kama mke wangu.
Madam, mbona kijana amekujibu kwa dharau namna hiyo? Anahisi anakumudu eh?
Achana naye upimbi. Atapata anachokitafuta.
Sasa kama amechukua pesa kaenda kumpa mama yako, mbona sikuona haja ya kumpiga mkeo kama hivi? Ha? Wewe unadhani sasa ndo ungemuumiza sasa? Gharama za matibabu angetoa nani? Nisikize sasa nikwambie. Fanya jambo hili moja. Muombe msamaha mkeo. Kisha ukamuombe msamaha na mama yako kwa fujo uliyomfanyia. Umenielewa hapa Maturubai?
Mimi sio Maturubai babu. Mimi naitwa Malebo. Ila nimekuelewa. Lisa, unatakiwa kutambua kuwa mimi ndio mwanaume humu ndani. Hivyo hutakiwi kufanya kitu chochote kile, hata kama ni cha kuleta maendeleo bila kunishirikisha mimi kama mume wako. Lisa, umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Haya, nisamehe mke wangu kwa kilichotokea.
Ah, Malebo, ndo msamaha gani sasa? Wewe mwache mambo yako bwana. Kabla ya kuomba msamaha kwanza, shuka chini, kuwa mpole, tuonyeshe kuwa umekosea kupitia uso wako, kisha ndo uombe msamaha kupitia kinywa chako. Ah, fanya hivyo.
Yaani unamaanisha nini? Nimwombe msamaha kiume ambacho kimetoka kwenye ubavu wangu wa kushoto? Haiwezekani. Unaona dharau zake?
Nadhani wewe mwache kwanza hasira zake zipungue, kisha uongee naye vizuri.
Shikamoo shemeji.
Umefuata nini hapa?
Samahani shemeji, nimekuja kuomba msamaha, pia nifunge ndoa na Makoti kama ilivyopangwa.
Malaika, hivyo una akili kweli? Wewe unajitambua? Unataka uone na mtu ambaye ameshakufa? Mtu ambaye ameshafukiwa chini futi 10?
Una maana gani?
Makoti amekufa.
Makoti amekufa?
Ndio amekufa. Na hii yote umesababisha wewe. Makoti ni mbishi, amekufuata mjini, mwisho wa siku amesingiziwa mwizi, wamemchoma moto. Naomba uondoke, sitaki kabisa kukuona. Si umenielewa? Malaika.